Bana, mambo vipi kaka?
Mambo ni safi kabisa, tunamshukuru Mungu, uzima upo.
Hongera kwa show pia.
Asante sana, asante sana.
Sawa, hii Iringa ni mara ngapi kufika hapo? Ukiachana ile kupita Ipogoro kwenda nyumbani.
Kikazi. Kikazi sasa hii. Kikazi hii ni mara ya kwanza. Ni mara ya kwanza hii kikazi.
Sawa.
Yeah.
Vibe la na Iringa wewe umelionaje?
Wako positive. Au si ndio maana nikasema kwamba stories za nje tofauti na hapa. Yaani Iringa wanaonekana kama kuna mateso. Kumbe hamna bwana, vibe lipo. Wewe unaona watu utawatoa wapi? Hawa hata nyomi hili ni kubwa sana. Hapa ni tauni mwana, kuna watu wampendeza, wananukia vizuri.
Sahihi.
Nywele zao sio mawigi. Kwa hiyo ni safi kabisa.
Sahihi.
Yeah.
Eliud bwana, sasa hivi deals zimekuwa nyingi sana hususan za serikali na nje ya serikali pia. Tumeona unasherehesha kwenye unafanya comedian kwenye event kubwa za viongozi wa serikali. Siri ni nini hapa? Kwa nini Eliud na MC wengine hatuwaoni mara kwa mara?
Sasa kuhusu kwa nini mimi nafikiri tu ni wakati ambao Mungu anataka mtu fulani afanye kitu fulani. Na watu wanapata, labda kwa sababu mimi nikifanya vinaonekana, lakini kuna watu sio paleti peke yangu, ila kwa majira haya nisiwe muongo, namshukuru Mungu nimekuwa napata hizo nafasi za kwenda huku sehemu kukutana na watu wakuu wanakuamini, wachekeshe. So mimi narudisha tu sifa na utukufu kwa aliyeniumba. Yeah, season kesho na kesho kutwa anaweza kawa mtu mwingine, ni majira tu msimu huu Mungu ametaka aende kwanza Eliud hivyo ya.
Sahihi.
So na respect hicho.
Jokes nyingi ambazo huwa unazidondosha ukiwa stejini huwa zina reflect maisha yako kwa asilimia ngapi?
Yeah. Ni asilimia sasa mimi maisha, unajua mimi kila kitu ninachokiongeaga ni kiko real. Unachanielewa? Mimi leo nakuja, si unaona nawaambia nilichokutana nacho hapa. Na kuna sehemu nilienda Miami.
Miami, Miami.
Miami. Kuna Miami huku, ila sasa Miami ya huku ina mambo. Walinipeleka wakasema twende ukaone Miami, nikajua kama ya Marekani. Kwa mimi nikijaga sehemu kama hizi natakaga kujua kwanza maeneo yanayo trend, sijui vitu vinavyofanya vizuri. Nimeenda Luku wakatuzuia kuingia. Nimeenda vyuo vyote nimezunguka. Kwa hiyo mimi najitahidi niongee vitu ambavyo watu wanavifahamu.
Lakini si mlokole, hizo sehemu unaingia pia.
Kwani Miami kuna shida?
Kwa wewe hapo hakuna shida au hakuna shida?
Wewe sasa ndio mwenyeji. Wewe unavyoona Miami pana shida mimi kwenda.
Ni sehemu ya starehe ile pale.
Sasa kwani ukiwa mlokole ndo ufe na ila huyu kijana mchango mdogo sana.
Sawa, nataka nifahamu kitu kimoja pia.
Yeah.
Najua kuna comedians wengine ambao unawafuatilia kwenye games.
Yeah.
Sasa naomba nitajie top 3 ya comedians ambao unawafuatilia.
Sasa yani kwenye engo ya kwamba comedian ni top 3.
Yeah.
Sasa top 3 mimi sina, isipokuwa mimi ni mmoja kati ya watu ambao nafuatilia makomedian wote, kwa sababu mimi naweza nikawa nakuchekesha. Kama mimi sitafuti mtu wa kunichekesha, ndio nasikia ameanguka, alikuwa anatembea tu stress, unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi nafuatilia makomedian wengi. Mimi nawapenda wanangu wote, Cheka Tu, watu baki kule wakina Kipotoshi ni wanangu. Mimi mtu wote anayefanya comedy. Na by the way leo nimekutana na kijana mmoja wa hapa hapa. Sasa sijamjibu, ila sio kwamba message yake sijaiona. Anafanya naye comedy, amenitumia huyu hapa huyu. Anaitwa nani sijui yule bwana mdogo, yuko chuoni kule, huyu hapa video zake hizi. Huyu bwana anaitwa Mu comedian.
Ipo.
Niloko pale ana idea kali huyu. Umeona?
Yeah.
Mumo wewe mumpost huyu.
Yeah, okay, nimepata.
Yeah. So mimi napenda mtu yote ambaye anafanya vitu, anafanya yani mradi tu kinahusisha comedy. Kwa maisha yetu si mafupi sana, alafu tunategemeana.
Okay.
Umeona mimi? Naam.
Mkakati upo vipi wa kuwa uplift? Tumalizie hapa.
Kuna madhara, umeona?
Tumalizie hapa. Mkakati upo vipi wa kuuplift kushika mikono vijana ambao wanachipukia kwenye hii tasnia ya comedy? Nyanda za Juu Kusini, Iringa, Mbeya.
Yeah. Sasa kuhusu kushika mikono, mimi nisiwe muongo.
Mkakati upoje?
Mimi wao mtu namwambiaga ukweli. Yaani kusema mimi nikushike mkono, unajua comedy is about wakati. Yaani kuna watu wanafanya, yani wako noma hadi mwenyewe anasema, "Eh!" Lakini huwezi kuforce majira, unashanielewa? Yaani kama sio wakati wako, unaweza ukawa unafanya vizuri lakini vitu haviendi. Kwa hiyo kama wewe ni comedian, endelea kufanya, yani bila kuchoka, kwa sababu hujui ni lini. Leo ana trend tu, mtu anaibuka tu na msemo, ameenda. Kwa it means kwa sababu anafanya. Kwa hiyo endelea kufanya, unalazimisha, na watu wanavyokisikia kitu mara kwa mara kinawakaa, wanaanza kumfuatilia. Hivi ni nani anasemaga? Ndio maana kuna vitu vina trend hata aliyevianzisha hatuvijui. Kwa sababu sasa hivi watu wana stress, tunapenda kufly. Kwa hiyo mimi comedian kusema nitawashika mikono, nitakuwa muongo. Ila tu niwatie moyo. Kila kitu kinawezekana na kila mtu anaweza kuwa mtu yoyote. Unaona leo mimi unanioje hapa? Kesho atakuja mtu mwingine utamuoji kwa staili hii kwamba umefanyeje, umekuaje. So ni vitu vya kupokezana. It's about time tu ikifika ya.
Bwana, nashukuru. Tumalizie na ile swaga yako ya nini unafanya kama unawabusu alafu sukari.
Ile sukari ile.
Imalizie ile pale. Bwana umetisha.
Your favorite boy squad. Nashukuru sana bro.
Bwana, ina noma, shukrani.
Ngoja tutafute vyakula sasa.